Kwenda juu ya kote pale mwanzo tumechukua nani basi tulichokuwa tunafanya kwa kweli ni changamoto.
Kwenda juu.
Ni hapa ni evidence. Ndio mkaigawanya hii 34.
Tulichofanya ni tukajaribu kuigawanya kwamba hii itafanyika kwa awamu hizi mbili.
Ndio. Lakini kwa ujumla ni urefu ni huu.
Tukatengeneza kwa ujumla hii ni yote. Ni yote, lakini tumegawanya tu kwenye faili hizi ziko mbili na faili nyingine iko pale, kwamba kuna faili la kwanza, kazi za faili ya kwanza na faili la pili, ili kuleta ile kwenye siri, kwa sababu gharama si kubwa.
Mbili. Na upana nachukulia
Pana utakuwa wa mita 6.
mita 5, mita 7 huku na huku.
Mita 6, alafu kuna ile nani pedestrian ile ya kutembea kwa miguu.
Bila kutembea kwa miguu, si ndio hii?
Watembea kwa miguu ni huku na huku.
Hii hapa. Huku na huku. Kwa hiyo 5 ni ile ya kupita gari.
Carriageway ile ya gari
5, yes. Alafu 1 7 1 inakuwa jumla 8. Yaani kuanzia hapa mpaka.
Mpaka hapa 8 ya.
Mimi naitwa Mhandisi Alexander Safari. Nimetoka halmashauri ya wilaya ya Karatu. Nimekuja hapa wilaya ya halmashauri ya Ngorongoro, na sehemu nilipo hapa ni sehemu ambalo wananchi wameibua mradi wa kujenga daraja inaitwa daraja la Sero ambalo soka. Sasa nimekuja kupitia eneo kuliangalia na pia kupitia andiko ambalo wameliandaa kwa ajili ya kuwasilisha TASAF makao makuu ili kuweza kufanikisha ujenzi huu wa hapa kama TASAF makao makuu watapitisha hilo andiko kwa ajili ya kuwasaidia wananchi ambao ni zaidi ya 7,000 kwa upande wa Sero, lakini pia kwa sababu kuna changamoto ya wazazi ambao wanaenda hospitali kupita hapa wakati wa masika na pia wanafunzi, na kwa kufanikisha kujenga hili daraja itakuwa limetatua changamoto hizo zote nilizozisema za wanawake wajawazito, wanafunzi na pia hata wananchi kwa ujumla kuweza kukuza uchumi wa upande wa Sero.
Tuko kwenye mradi wa daraja la Mto Sero ambayo tunategemea utatekelezwa kwa ufadhili wa TASAF, kwa maana ya kwamba kuunganisha kitongoji cha Sero na kitongoji cha Ololosokwan, lakini pia kuunganisha shule yetu ya sekondari mpya iliyoko kitongoji cha Sero na makao makuu ya kijiji cha Ololosokwan, lakini pia wananchi wanaoishi Sero watakuwa na uwezo wa kuja kupata mahitaji yao. Kwa hiyo kwa leo tumetembelea kukagua, kwa kweli tumeona ni changamoto kubwa. Basi tunaomba Mungu fedha zipatikane itekelezwe. Changamoto ambazo tumekuwa nazo ni pamoja na kushindwa kuvusha wamama wajawazito wanapotaka kwenda kupata huduma ya mama na mtoto kwenye zahanati zetu au kwenye hospitali kubwa ya wilaya huko Waso. Watoto wetu watakaokuwa wanasoma kule ni changamoto. Tuna pia migodi ya Green Avenger iliyoko huku, wakati mwingine ni ngumu sana kuvusha yale madini kwa sababu ya mto. Kwa hiyo changamoto hizo zote zitakuwa zimetatuliwa. Kwa hiyo hili daraja likikamilika, tutakuwa tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa zaidi ya 90% katika kata yetu ya Ololosokwan.
Na yenyewe changamoto hivyo hivyo wanafunzi na watu kwenda hospitali.